Kuwa na ndege 11 si mchezo. Lakini nataka niwathibitishie hapa wana Mwanza na Watanzania, tumetengeneza cold room hapa na nyingine Songwe na nyingine itakarabatiwa ya Kia. Maana yake nini? Maana yake katika siku za usoni tuna mpango pia wa kununua ndege ya mizigo ili nyama, maua, matunda yawe yanasafirishwa kwa haraka ili Watanzania wafanye biashara haraka. Lakini pia katika mipango ya baadaye, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais Kagame, ana mpango wa ndege iwe inatoka Kigali inatua Mwanza, baadaye inaondoka Mwanza inaenda moja kwa moja London badala ya kupitia sehemu zingine. Maana yake hapa napo wasafiri wa kutoka nje wataweza kuwa wanatua hapa badala ya kwenda mpaka Dar es Salaam na mahali pengine. Na haya ndiyo maendeleo, na hasa kwa kuzingatia asilimia karibu 40, na inawezekana itaongezeka, ya wasafiri wanaosafiri kwenye ndege ya ATCL wanatoka kwenye uwanja huu. Nataka kuwathibitishia hata jengo la wasafiri nalo limeshaanza kujengwa. Kwa hiyo hii airport itakuwa ni nzuri. Na bahati nzuri Mheshimiwa Balozi ametuhamasishia hapa kwamba utalii ni muhimu katika nchi hii. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Balozi, Serengeti iko karibu zaidi hapa kuliko kule iliko. Kutoka hapa kwenda Serengeti ni rahisi sana. Na ndiyo maana katika mipango hii tunataka pia kupanua uwanja wa Musoma, nao tutaujenga kwa lami na tutatangaza tenda hivi karibuni ili viwanja hivi vyote viweze kutoa complement kwa ajili ya maendeleo ya uwanja huu wa Mwanza, lakini kwa taifa zima. Ndugu zangu, sambamba na kufufua shirika letu la ATCL, tumechukua hatua nyingine ya kuimarisha huduma za usafiri nchini. Tunaendelea na upanuzi wa viwanja vya ndege kama nilivyosema 11, kikiwepo hicho cha Musoma, Iringa, Mtwara, Songea, pamoja na kule kwa watani zangu Wagogo, napo tutajenga kiwanja kikubwa chenye thamani ya karibu bilioni 500 pale Msalato na maeneo mengine. Lakini pia kiwanja cha hapa Mwanza kama tulivyosema, tumejenga pia rada 4 Dar es Salaam, hapa Mwanza ambayo ilifunguliwa wiki hii, ilifunguliwa nafikiri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kilimanjaro na Mbeya. Hii inaifanya sasa tuwe na uwezo wa kulisimamia anga letu lote pamoja na la nchi jirani ya Rwanda na Burundi ambazo tumekasimiwa kuzisimamia. Zaidi ya hapo, tunaendelea na jitihada za kuimarisha karakana yetu ya matengenezo pale Kia pamoja na chuo chetu cha usafirishaji ambacho kinatoa mafunzo wahandisi wa ndege, marubani na kadhalika. Hii bila shaka inadhihirisha kuwa CCM ikiahidi jambo linatekelezwa. Ndugu zangu, mumesikia maelezo yaliyotolewa hapa. Tuna marubani 90 na kitu, tuna wahandisi 120, tuna wahudumu wa ndege nao wa kutosha. Tumeanza vizuri. Ameeleza hapa mtendaji mkuu kwamba ndege yetu ya leo ambayo itafika hapa, siku zote mmekuwa mkiona ndege zikija hapa lazima zisindikizwe na marubani kutoka Canada. Leo hii imeendeshwa na vijana, tena kwa jina la Komba, maana yake ni Mngoni. Nafuu hata angekuwa Msukuma. Wangoni oye! Wameondoka nayo Canada na watafika nayo hapa. Tulitakiwa tulipwe dola, tuwalipe wale marubani dola 40,000 ambao ni sawa na milioni 90. Hawa wamelipwa night tu. Sasa Mheshimiwa Waziri, wape angalau shukrani zangu, ukawape hawa vijana watatu watakapofika hapa angalau milioni mbili mbili kila mmoja, Ziwasaidie kama shukrani za uzalendo na uchapakazi. Hizi lazima mzitafute mapema. Lakini pia kwa sababu ndege itafika hapa na nina matumaini makubwa itafika. CCM ilikuwa na mkutano hapa, wajumbe wa NEC na wengine watataka kusafiri kwenda Dar es Salaam na Zanzibar, na ndege itaelekea huko huko ikiwa inafaniziwa majaribio kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho wajumbe wale nao wapande bure saa 3, hata wanaotaka kwenda kutembea kule iwapeleke saa 3 asubuhi wakajue matunda ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo wao ndio wameiandaa. CCM oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, ni furaha kubwa kuona kwamba sisi wa Tanzania tunaweza. Tulipuuzwa sana, tulijiona wanyonge katika kipindi cha miaka mingi, kwamba kila kitu kikifanywa lazima aidha ukope au bembeleze bembeleze. Tunafanya wenyewe. Hii ni sifa kubwa ya Watanzania. Hongereni sana Watanzania. Tembeeni kifua mbele mkitambua kwamba nchi inaenda, nchi inatembea na uchumi unapanda, na kwamba Tanzania ni matajiri. Kwa namna ya pekee napongeza sana uongozi na watumishi wote wa shirika letu la ndege kwa jitihada kubwa.